Leo dhulma hizi tunaziona duniani. Kuna watu wanafanya dhulma, kuwadhulumu wale wenye kudhulumiwa. Ndo akasema Rais Nelson Mandela alipopata uhuru South Africa, na manake nao pia walikuwa wanakaliwa kwenye ardhi zao zilikuwa zinakaliwa kwa mabavu, hiyo hiyo occupation. Makaburu wale wa South Africa wazungu walikuwa wamewagawanya watu kwa sababu ya rangi. Wewe ukiwa mzungu una barabara yako na mitaa yako, ukiwa sio mzungu wewe rangi za mchanganyiko una barabara yako, ukiwa Mwafrika mweusi barabara yako, shule hali kadhalika, hospitali hivyo hivyo, mpaka sehemu za ibada ni hivyo hivyo. Walipopata uhuru watu wa South Africa, Rais Nelson Mandela anasema uhuru wetu haujakamilika mpaka upatikane uhuru wa Palestina. Uhuru wetu haujakamilika bado mpaka uhuru wa Palestina upatikane. Tazama, huyu ni rais Mkristo Nelson Mandela, lakini anajua madhara ya dhulma, na ndio maana akayazungumza haya. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Tanzania, alikataa kufungua ubalozi wa Israeli Tanzania mpaka kafa, hakuna. Kwa nini? Alikuwa akiyajua haya. Na Waafrika tunajulikana ni watu wenye kupigania haki miwa sana. Tumebaya. Sasa tutapozungumza swala la dhulma za sehemu hizi zinazokaliwa kwa mabavu, lazima tuzingatie swala hilo. Kwa hiyo lazima tuwe ni wenye kuzingatia, na ndio hapa anapozungumza katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza katika aya ambayo ni aya ya kuizingatia, kila mtu aizingatie. Anasema katika Surat Hud, sura ya 11 aya 13, Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, wala tarkanu ila alladhina dhalamu fatamassakumun nar wama lakum min duni llahi min awliya thumma la tunsarun. Wala tarkanu, wala msiwakimbilie.